A woman should always hide three things from everyone.
Mwanamke anatakiwa fiche mambo matatu kwa mtu yeyote.
My friend, let me tell you something that will change your life.
Rafiki yangu, acha nikuambie kitu ambacho kitabadilisha maisha yako.
Hallelujah. That will change you the way you live.
Amen. Ambayo itabadilisha namna unaishi.
There are things that a woman should never reveal to anyone.
Kuna mambo ambayo mwanamke hatakiwi kuifunua kwa mtu yeyote, hata kwa rafiki yake mpendwa, hata kwa familia yake, hata kwa yule mtu anampenda sana,
Not to the best friend, not even to a family, not even to the one she loves most. Because the moment she exposes them,
kwa sababu wakati umejifunua
she places the strength
inamaanisha ameweka nguvu zake ndani ya mikono ya watu wengine.
into the hands of others. We live in an eager
Tunaishi katika hali
way where people
ambayo watu wamezoea
are sharing everything,
kusema kila kitu,
every thought, every struggle, every secret, believing that openness is power.
kila mafikiri, kila mateso, kila siri zao, wakiamini ya kwamba kufunua hiyo ndiyo nguvu.
But wisdom tells us
Lakini hekima inatuambia
power is not in what you give away,
nguvu haiko ndani ya kile unapana, lakini nguvu inapatikana ndani ya kile unalinda.
but in what you protect. Hallelujah. Amen. A woman who hides everything
Amen. Mwanamke ambaye amesikia kila kitu
walks in the dignity, walks in confidence, walks in strength.
anatembea ndani ya hali ya umungu, anatembea ndani ya kujiamini, anatembea ndani ya nguvu.
Today I'm going to share with you what those three things are.
Leo nitaenda zungumza na wewe hayo mambo matatu ni nini, na wakati utayasikia
And when you hear them, you will never look at life the same way you used to see it before.
hautaangalia tena maisha kikawaida vile ulikuwa unaiona.
Stay with me.
Baki na mimi.
At the end of this message, you will walk like a wise woman
Mwisho ya hii ujumbe utatembea kama vile mwanamke mwenye hekima
who will not be going to be shaken.
ambaye hatatikiswa tena.
A woman's pain is a secret.
Maumivu ya mwanamke ni siri,
It is not meant to be paraded before those who only wish to pity her or use it against her.
haikuumbwa kuwekwa mbele ya wale wanaomwonea huruma pekee, wala kuitumikisha kinyume na yeye.
When you speak of your pain to wrong people,
Ukizungumza maumivu yako kwa watu wabaya, watakuwa wakikukumbusha
they will remind you of it every time you try to rise above it.
kila wakati ukitaka kusimama kuhusu maumivu.
Some wounds are meant to be healed in silence.
Kuna vidonda ambavyo viliumbiwa viponywe katika siri.
Some battles are meant to be fought before and before.
Kuna vita ni lazima uzipigane mbele.
There are forces in this world
Kuna nguvu ndani ya hii dunia
that work against progress.
ambazo zinatumika kuzuia mafanikio.
There are people who smile at you,
Kuna watu ambao wanakuchekea, lakini katika siri wanakutakia uanguke.
but secretly hope for your failure. A woman must guide her plans
Mwanamke ni lazima alinde mipango yake kama vile mbegu ndani ya udongo, akiitunza katika siri
like a seed in a soil, nurturing it in private until it is strong enough to withstand the winds of this world.
hadi pale itakapopata nguvu ya kusimama mbele ya mupepeo ya hii dunia.
Hallelujah. Love is a beautiful thing, my sisters, but it should not be given away
Upendo ni kitu kizuri, ndugu yangu, lakini si lazima uitoe bila akili.
without wisdom. A woman who exposes the depth of her love
Mwanamke ambaye anatoa upendo wa roho yake
makes herself vulnerable,
anajifanya kama vile mtu hana thamani,
vulnerable to break heart,
mtu kama vile hana thamani kwa kuvunja moyo, akijutia.
manipulation and regret. Hallelujah.
Amen.
Love should be deep,
Upendo ni lazima iwe kindani,
but it should also be discerning.
lakini ni lazima pia uichunguze.
Not every heart is worthy of holding yours.
Haiko kila roho ndiyo inatakiwa kukubeba.
My dear sisters, if you remember nothing else today,
Ndugu yangu mpendwa, kama haukumbuke kitu kama siku ya leo, kumbuka hii:
remember this. What you hide determines what you keep.
kile umefichika kinashinda kile kenye umechunga.
Hide your pain so the world does not define you.
Fichika maumivu yako ili dunia isikudharau.
Hide your plans so that they can grow without interference.
Fichika mipango yako ili komae bila kupiganishwa.
Hallelujah.